Tuna mgeni ndani ya studio.
Ndio, ameshafika na amefika mapema sana.
Yes.
And today we're going to be talking about State of the Nation, and we have Shanzu Ward UDA Chairman Maluda Eliab Offiro. So karibu sana Mr. Maluda. Utatupatia a good introduction because I feel like this is very shallow for the people that are listening. Maybe they want to know more about who you are. Maybe unaweza kutufafanulia kwa undani. Karibu sana.
Shukran, shukran. Kwa majina mimi nimezoeleka kama Maluda. Kwanza si mgeni kwa Swahilipot FM, nimezoea kufika hapa ni nyumbani.
Kabisa.
Naam.
Na kando na kuwa chairman wa UDA Shanzu, mimi pia ni katibu mkuu SG wa Mombasa MCA Aspirants wa UDA. So nimevaa kofia mbili ninapokaa hapa. Na 2022 nilikuwa kwenye secretariat ya president as well as ya governor UDA.
Oh. Debe. Oh. Okay.
So nikikaa hapa nimekalia kofia kama mbili, tatu, nne hivi.
Oh, wewe ni SG wa wagombea wa UMCA, chama cha UDA.
Wote. Chama tawala.
Oh, haya. Chama tawala cha UDA.
Kweli?
Yani, lakini yeye ni SG wa wagombea.
Okay.
Sio wale waliochaguliwa. Maana ni kama ambaye ni wanne.
Yeah? No, tuko wako bungeni wako watano.
Watano. Oh, okay.
Ndio.
Yes, sawa sawa. So karibu sana.
Shukran.
Haya, Shamsa, unataka tuanzie wapi?
Tuanzie hapa. So as the chairman of UDA for Shanzu Ward, how would you describe the general mood and sentiment of the people at the ward level regarding the current state of the nation? What are the people of Shanzu saying according to what is happening? Because a lot of things are happening in our political space right now. So wewe kama mtu ambaye uko kwa ground, what are the people of Shanzu saying?
Okay, unajua katika UDA we have a structured way of doing politics. We have a structure unlike most of the parties ambazo ziko Kenya. It is only UDA yenye tuko na watu kutoka kwa polling center all the way to the county level and the national delegates. So kwa upande wetu wa UDA we are unshaken na the new dynamics za politics ambazo zimefanyika because we've been there before. 2022, 2021, 2020, 2020 mahali hawa wenzetu wanaanza ndio mahali tulikuwa. Although we welcome the new game changers ambao wanakuja, at least tunaona ni watu ambao wako na ideologies, because katika UDA we believe a leader without political ideology ama political education, huyo ni a potential criminal. Na wale ambao tumekuwa tukipigana na wao huko nyuma, hatukuwa tunaona kidogo mtu ambaye ako na ideology, lakini kidogo tumeanza kuona viongozi ambao wameanza kujifahamu, wameanza kujitokeza na pia kupigana na sisi. So we welcome them on board. But in regards to UDA, we feel that we are still stable.
Haya. Sasa tutoe UDA. Tuzungumze sasa kama
Wananchi. Naam.
Sasa tutoe ule UDA.
Ndio.
Hiki chama tawala tukiweke hapa kando.
Ndio.
Alafu itafika wakati tutakuuliza kuhusu chama tawala, hasa uvae huu chama tawala.
Tawala. Ndio.
Sasa hivi tuweke UDA hapa pembeni kidogo.
Naam. Ndio.
Hatuja kupokonya, mtu asije akasema huko, basi Barisa na nani wamempokonya Maluda
Sawa.
UDA.
UDA wake.
No.
UDA wake yuko nao.
Ndio.
Tumeuchukua tu hapa studio, tumeweka mahali Brana yuko.
Aha.
Tuna mtu wetu wa reels hapa behind the scene, zile reels unazoziona anaitwa Brana. Tumemkabidhi Brana UDA Kwa sasa.
Kwa sasa.
Tukimaliza tu tutamwambia Brana, aya, rudisha UDA.
Rudisha UDA. Yes.
Alafu tuendelee.
Ndio.
Now, sasa hivi hapa hapa Mombasa ama pwani kwa ujumla, swala la magenge, ama wacha nisitumie magenge, wahuni wa kisiasa.
Ndio. Ndio.
Zungumzie wahuni wa utovu wa usalama, wahuni wa kisiasa, wale ambao kwamba wanatumika na vyama vya kisiasa ama na baadhi ya wanasiasa, because si wote.
Wa kisiasa.
Siamini kama una wahuni.
Ah, sina.
Are you sure?
I'm 100%.
Hauna wahuni?
Na hutaisikia.
Okay, that's a good start.
Aje? Oh, you think hana wahuni?
We trust our guests.
Mimi I don't trust a politician.
Kuna wale walikuja wakasema wako nazo.
He is a politician.
So only time will tell. Yeye amesema na hawatakuwepo, si ndio?
Na sawa, tuamini na huo makauli zake.
We'll still be here.
Ndio.
Swala la wahuni wa kisiasa, Kwa kifupi, kabla tuende kwenye tone la spoti, wewe unalizungumziaje? Maana limekuwa tafrani nchi nzima.
Okay, mimi nalikashifu.
Yes.
Lakini ukweli wa mambo ni donda sugu ambayo haijaanza leo. Ni vile saizi mahali imefika watu hawana haya tena. But tunajua wanasiasa ambao wako na wahuni na kuwatumia. La changamoto iliyoko tu ni kuwa the youths wenye wanatumika hawajafunguka macho kurealize kwamba kesho kutwa hawatakuwa vijana tena, bali wao ndo watakuwa upande ule wa pili kwamba ni wazee na boma zao, wa vijana ambao wameinukia ndo sasa wanawakata mapanga.
Okay.
Ambalo si jambo zuri. Mimi na kashifu kama kiongozi
Alright, tunarudi hapo hapo manake rais alitoa tamko kuhusiana na hilo.
Yes.
Na rais ni wa chama tawala. Hasa hapo ndio chama kinarudi.
Tunamvisha back UDA.
Now, Maluda, umesema hapa hadharani kwamba unakemea na unakashifu uhuni wa kisiasa.
wa kisiasa.
Ndio.
Yes, huu uhuni mwingine tutauzungumza siku nyingine, lakini uhuni wa kisiasa, magenge yanayotumika na baadhi ya, hata kusema wote, maanake yeye tayari yeye hayuko, hana wahuni, so na hata wahi kuwa nao, lakini tuko hapa, si atasimama 2027?
Na hata waikuwa nao. Yeah. Ndio. Tutaona.
Mimi nitahakikisha Shanzu nimefika, siwanjibia naenda hapo juu. Sasa kule kutabaki wameachiwa yeye na wenzake.
Yes.
Taenda 2027.
2022 nikiwa na 1GB pia si kufanya uhuni
Yeah. Sasa hivi si tunazungumzia ya 2027. Si Wanjibia atapanda hapo, yeye amesema yuenda hapo kwenye kiti cha
Yes.
cha ubunge
ubunge hapo. Aya, mimi nitakita kambi Shanzu, mimi hapa nitakuwa
Shanzu.
Uje na taarifa mwenyewe.
Shanzu. Na wewe si unanijua. Mimi nikizama nakuja nazo.
Nakufahamu.
Na yeye hataona kama niko, lakini nitakuwa huko. Kampeni zikianza tu mwezi wa 5 zile za IEBC, najua hapo ndo sasa zitakuwa zimeshika kasi, miezi mitatu kuelekea uchaguzi. Nitakuwa huko. Kila mkutano akiweka niko. Yeye akiweka niko, mpinzani wake akiweka niko, niko hivi. Cheu cheu. Lakini mwambie hii ni
Alafu after hapo tutamuita.
Evidence.
Receipts.
wakati huo. Lakini kwa sasa rais ametoa tamko, tuachane na mambo ya Murkomen na nini, kwa sababu rais amezungumza.
Yeah.
Murkomen tunamfuta kidogo kwa sababu rais ametamka.
Futa kidogo.
Rais akatoka mbele ya kila Mkenya akasema tutadili na wahuni wa kisiasa, tutakomesha uhuni wa kisiasa. Lakini hata maneno yake yale akizungumza kwa ghera na nini, hii nafikiri ni baada ya Ol Kalou, watu na maprado yao yale. Kauli zikatoka, bado hakujatokea kitu chengine chochote.
Yes.
Lakini unaamini kwamba ule uhuni kwa matamshi yale na maafisa hawa tayari walikuwa wameshatayarishwa na Murkomen, lakini ni kama maagizo ya Murkomen kwenda kwa IG na kina nani wa DCI yule Amin,
Amin.
Mohamed Amin.
ni kama ambaye hayakufanya kitu. Kwa kauli ya rais, unadhani hili litakomeshwa?
Wajua president ukiona anazungumza, anazungumza from an informed point of view.
Yes.
Yeye huwa hasemi porojo. Inamaanisha information ambayo imemfikia ashajua ni Barisa nini. So ukiona anatamka, jua ni kuwa anazungumza from an informed point of view. So ni tusubiri tuone reaction yake.
Okay.
But naweza changia kidogo nikasema, wajua juzi Ol Kalou kulikuwa na uhuni. Ni vile ilikuwa behind the scenes. Nyumba ambazo zilikuwa ni za campaigners ama mobilizers wa UDA zilikuwa zinakuwa marked X. So zilichangia watu kuogopa kutoka kuenda kupiga kura. Sasa nafikiri huu ni ule pia labda ndio ulimghadhabisha rais, akaona it is high time we end it na mapema kabla ikuje izidi huko mbele.
Oho. Haya, Shamsa, kabla.
Kabla tujatoka kwa uhuni, we understand that tumesema uhuni ulifanyika chini ya maji, but it's been quite some time and we see that this not only happened in Ol Kalou, and we've been given promises back and forth. Do you feel like at this position, are you certain that the people that are required to protect the citizens of Kenya have the capabilities of protecting us? Because right now, if you look at the police who are supposed to be guiding us, protecting, na walikuwa wamemwaga Ol Kalou thousands and thousands, yet uhuni bado ulifanyika.
Na ukiangalia kwamba hawa waliofanya uhuni walikuwa wanaofanya hadharani. So do you feel like the government is in a position to protect its citizen ama ni just matamshi peke yake?
Kukujibu dadangu, changamoto kubwa ambayo tuko nayo Kenya ni ile youth leader Oburu Odinga alisema tunafaa tu instill kidogo dictatorship. Kwa sababu gani? Huyu polisi angeanza kutandika tu wale wahuni pale Ol Kalou, story ingegeuka. Si kwamba wangekuwa wanaleta order na sanity, bali ingegeuka ni kuwa serikali inakandamiza wananchi. So Kenya, kitu ambayo kinatuumiza sisi ni demokrasia. Like there is a time you need to do the right thing but you are not able to, because ukiamsha kichwa tu hivi, human rights ashakimbia kotini, media isha Capture kwamba, na unajua kama kuna mahali kuuza story gushi inatamba sana ni Kenya.
Capture.
Umesema kitu hapo kidogo umenitatiza.
Naam.
Umesema youth leader Alisemaje?
Oburu Odinga. Youth leader Oburu Odinga Alisema yani kidogo rais unafaa uwe na dictatorship kidogo.
Alisemaje? Udikteta. Wewe unaunga mkono?
Kwa sababu nimetembea nchi nyingi Afrika na nitakupatia mfano tu rahisi.
Unaunga mkono?
Ndio nasema nataka kukujibu na sitaki kusema ndio ama la kabla nijieleze. Unaona Uganda?
Yes.
Uganda wanaongozwa na pillars nne. Ya kwanza ni you need to be patriotic to your country, Pan-Africanism, economic transformation, alafu democracy.
Ndio.
Sawa. 20 years later, kwa sababu nilikuwa Uganda a year ago for a whole month, tulikuwa tumefanya exchange program ya chama ya vyama na nikaenda, tumepelekwa pia China. Ndugu yangu,
Huko Uganda mlienda mkasoma under the
the UDA NRM.
NRM kule chama tawala kule cha Museveni.
Yes. Chama tawala na chama tawala. Yani UDA imechukua initiative ya wale ambao wako kwenye chama chao.
Ndio.
Tunafanya exchange programs, tunapelekwa China na chama tawala cha kule Hatuwezi enda kufanya na village parties
Na chama tawala cha Uganda. Okay. Chama tawala ambacho kinara wake ni Okay.
cha Uganda ni Museveni. Na ideology zao.
Ndio.
Kusema la ukweli, saizi ni vile Kenya huwa tuna believe kwamba tuko mbele, lakini Uganda wana rise vibaya sana, both economically, kimilitary,
Ndio.
kiagriculture, wana grow. Sisi kusema la ukweli, mi wanasema Kenya ni kama middle class, wale watu wanafanya kazi middle class. Yaani uko na gari ni la mkopo, nyumba ni ya mortgage, uko na PR mingi lakini mfuko
Hakuna kitu.
Hauna kitu.
hauna kitu. Sisi wa Kenya, hii demokrasia yetu kidogo kuna mahali inatuumiza. So siwezi sema kwamba udikteta ni mbaya ama ni mzuri, lakini kuna mahali unasaidia kutighten.
Ndio. Ndio. Uko kwa fence.
Kuna mahali unasaidia kutighten
Yaani hapo kwenye udikteta wewe uko kwa fence.
kwa fence. Lakini mi na usupport kidogo.
Kwa hivyo ako huku.
Asharuka fence, yeah.
Yani kwa hivyo kidogo.
Yani angalia Rwanda. Sawa, wajua angalia tu, sitaki kwenda nje.
Yaani mifano unayotoa umesema Uganda,
Na Rwanda.
Uganda, China.
Rwanda na China.
Sawa.
Yes.
China wamefikia mahali wananchi hawapi.
Unajua kila nikikuangalia hivi
Naam.
naona Tanzania baada ya uchaguzi, naona Uganda.
Ehe.
After elections.
Lakini hapo unapokuja kwa Tanzania, ndio maana nasema ni vile Kenyans we are slightly hatupendi kujiinform na the truth.
Yes. Tunatumia demokrasia vibaya.
Kujiinform na the truth.
Yes.
Do you know why kulikuwa kuna war Tanzania? Do you know why?
Ile baada ya uchaguzi.
No.
Baada ya uchaguzi.
Yes.
Do you know why?
Sijui, niambie.
No, tell us, yeah.
Mama Samia anatokea wapi?
Anatokea Zanzibar.
Sawa. Tanzania sheria yao ni gani ambayo aliiweka ambayo ni tunaijua sote? Rais atokee wapi?
Wao wanapenda, lakini rais si babake rais wa sasa si alitoka Zanzibar bado?
Rais anafaa atokee wapi?
Kwa wao huku bara.
Kwa wao. Maana rais anafaa atokee Tanzania, si ndivyo?
Alafu makamu awe kutoka kule, yes.
Kisiwani. So ile war iliyokuwa kule haikuwa war ya kuwa ati Mama Samia na ni demokrasia, hapana, bali ni mabwenyenye, they were fighting mama kuchaguliwa. Do you know za ndani? Do you know baada ya Rais Magufuli kuaga, Unajua mama alikuwa kunaletwa siasa kwamba siapishwe.
Hiyo naielewa.
So
Alitumwa akaja Tanga, sawa.
Yes. So there is more, yani there is more kwa hii mambo ya Tanzania yenye sisi tuna assume kwamba ni demokrasia, lakini si demokrasia.
Turudi hapa. Turudi. Kwa hivyo kivyako wewe kama kijana, because mimi nikikuangalia naona ni kijana.
Naam. Naam.
Kivyako wewe unaona Wakenya hawaiwezi demokrasia.
Naam.
Wanatakana kidogo wafinywe.
Si kufinywa, bali tunapumbazwa na wazungu. Sababu gani? Huyu mzungu anapokuambia kwamba you know you are right, yeye kule kwao wakati wanapitisha miswada yao haipingwi vile sisi wanataka tuipinge. Kwa sababu sisi hawataki to grow. Nilikuwa hapa na nikasema na nikanukuu nikasema the difference between Rais Ruto na sitaki kusema na wengine, lakini ako na kitu kimoja ambacho nataka kuileta. Badala ya kuleta, yani instead of taking Kenya to the world, he wants to bring the world to Kenya. Anataka tujiboreshe, tuinuke, lifestyle yetu na maadili yetu na economic transformation yetu igrow so that people can come and invest rather than sisi kwenda kuuza majani chai kule. Umeelewa? But now changamoto ni we are not ready to conform because huku nyuma kuna misingi ambayo iliwekwa ya wale jamaa wa nje ambao walitutawala before independence, hawawezi kubali tuivunje vunje.
Sasa ambaye hakubali ivunjwe vunjwe ni ambaye anashirikiana nao au ni mwananchi?
Naam. Wajua hii kitu inakuja rahisi vipi? Hawa mabwana wakikiwa hawataki kitu, wanakuja wanatafuta mwanasiasa mmoja ama wawili, ama hizi human rights ambazo ni zao. Unajua kuna zingine ni mabriefcase. Wanawapa hela, wana make sure kwamba they push the narrative to the social medias and all that. Eh? Now, and Kenyans believe in one thing. Kama kuna kitu Wakenya wanapenda, if you sell them hope, wanakuachilia. Hata kama ulikuwa unawapeleka Canaan.
Okay. Tuligeuza hili swali hivi.
Naam.
Rais ambaye yuko madarakani kwa wa chama cha UDA
Ndio. Ndio.
ana mnazitaga bilateral
Bilateral talks
Agreements.
Yes.
ama agreements.
Yes, agreements.
Yeah.
Ashaikuwa na bilateral talks na Marekani, Uingereza,
Ashakuwa nazo. Ashakuwa nazo.
Ufaransa ambao pia ilileta sintofahamu, Ujerumani, na kutajia yale mataifa ambayo hayo yote ni mataifa ambayo kwa asilimia kubwa watu wanaona yanakandamiza watu, lakini uhusiano mwema baina ya mataifa hayo na Kenya uko mzuri.
Ashakuwa nazo. Ndio. Ashakuwa nazo.
Sasa ukisema kwamba Wakenya wanaishi kwa nadharia ile, lakini kiongozi wa nchi ambaye ndio ametwikwa jukumu la kuweza kutusimamia sote, na yeye pia ana uhusiano mwema na hao, Wakenya wafanyeje?
Wajua hapo ndo pia lazima uelewe ndugu yangu.
Ndio.
Ni kama tu bomani kwako.
Yes.
Waweza kuwa mko na sintofahamu na jirani.
Ndio.
Sawa? Lakini haikuzuii kesho kukiwa na matanga ama shughuli ambayo inaunganisha pamoja eti msishirikiane.
Okay.
Bilateral talks ama agreements ni vitu ambazo hatuwezi kwepa as a country.
Okay. Ndio.
Lakini katika, yani baada ya bilateral agreements kuna venye hawakuji kiserikali, lakini wanakuja kimashirika through proxies kwetu sisi na kupitisha vitu ambazo zinatupinga ama zinatufanya hatuwezi pevuka ama kusonga mbele.
Okay.
Yeah, so si eti pale kwa agreements unaweza pinga ukasema ndio ama la, hapana. Kwa sababu zile ni vitu ambazo zinaleta interest kwa serikali.
Okay.
Kwa mfano, alipoenda Amerika rais, kulikuwa na bilateral talks za mineral kwamba wakuje watengeneze kiwanda, ni kitu hatuwezi kataa.
Okay.
Microsoft walikuwa wakuje watengeneze kiwanda cha storage yao, ni vile tu Kenya tu hatukuwa na stima ya kutosha, ndio maana imeenda South Africa. So vitu kama vile hatuwezi vikataa, kwa sababu ikija infrastructure ikikuwa kwetu inatuongezea utalii, inatuongezea makazi, inaleta vitu vingi sana.
Okay.
So hatuwezi vikataa kwa sababu wanatukandamiza, lakini pia we need to think of ways zenye tunaweza kujiondoa kwenye hiyo minyororo. Na mojawapo ni marais walikaa wakakubaliana kwa African Union one.
Okay. Ni.
Ni kitu, si kitu ya leo na kesho, bali ni polepole. As we speak, the whole of Africa saizi kwa sababu lazima uanze na security. Wanajeshi wote Afrika saizi wanapokuwa wanapewa, wanapofanya parade, parade saizi inafanywa kwa Kiswahili.
So tunaanza ile ujumuia, Pan-Africanism. That is where now we are headed, because we've realized Kenya alone cannot fight. Uganda alone cannot fight. So tumeanza wapi? Kwa Kiswahili. Two,
Ambao Tanzania wamekuwa wakifanya.
wamekuwa wakifanya. Kwa sababu gani? Tukienda Somalia kusaidiana, wewe unaongea Kifaransa, huyu anaongea Kizungu, mimi naongea Kiswahili, haiwezi. So tumeanza na lugha kwanza tu tuelewane.
Okay.
Two, saizi each and every country, ndio maana unaona chama tawala tunazungushwa zungushwa kulan. Kuna kitu inaitwa patriotism club. Tunataka kuanza kuleta mfano ule ambaye ilikuwa zamani, how to teach our children to be patriotic to our country, because if you don't love yourself kwanza na uelewe kwamba huyu hata kama kwa kabila tofauti ni Mkenya mwenzangu, alafu tu transform tu ni Mwafrika mwenzangu, kesho kutwa atatusaidia kuwa na umoja.
Okay.
Hapo ndo tunapoelekea.
Okay, kabla nimpishe Shams hapa, kuna msemo mmoja wa Kiswahili wanasema anayekulisha Maluda.
Naam.
Umecheka sana.
Amemaliza sentensi ama ni methali?
Shamsa, hiyo ashatoa jibu twende.
Yes. Ashamaliza. Mimi nataka turudi pale kidogo uliposema about dictatorship.
Naam.
So what is it that we can bring? What, yani, when you speak of dictatorship, ni kitu gani ambacho tunaweza kuleta kiwe ni like a good balance of democracy and dictatorship that you feel like is missing right now to ensure that we move forward as a country?
I think kwanza ni kupinga. Mimi unajua Kenya tu kuna watu wamejaliwa kupinga. Yaani wewe saizi tukisema hichi kipindi kitolewe asubuhi kipelekwe jioni, jamaa ashakimbia kotini kupinga. Sababu ya kupinga hamna, ni ile tu for relevance.
Okay.
Sasa yani unapata kitu inafanywa public participation, inapelekwa bungeni, inapita, lakini inapingwa. Mfano, kuna ile investment fund ambayo rais ametengeneza,
Okay.
Infrastructure.
infrastructure fund, hata haijaanza.
Wataka tuende huko.
Kidogo tu, hata haijaanza.
Okay. Yes.
Sawa, it's just an idea.
Yes.
Sawa, watu wameipinga. But mimi na believe, unaona Mjapan ako na culture inaitwa Kaizen.
Yes.
Hauharibu bali una improve whatever iko. Je, hii iliyoletwa infrastructure fund ni mbaya? Kama si mbaya, what ways can we do? Unaona kama vile court juzi imesema, badala ya kuitupilia mbali, si waitaka, bora tuletee risiti kwamba bana, hii 1000 ilitumika hapa.
Ndio.
That is now tukianza kufikiria kwa miundo hiyo inasonga. Lakini shida ni wapinga na hauna suluhu. Ukikaa na rais huwa na msemo mmoja tu, usiniletee shida, niletee shida na suluhu. Mfano, stima imekata hapa, usiende ukamwambia hakuna stima, mwambie token imeisha, lakini ukilipa ya 200 imenitosha. So umempatia shida na umempatia sasa stress ya kutafuta 200 ya token ili mambo yako yasonge. Now that is where we need to start thinking as Kenyans. Pili, wa Kenya we need to invest kwa ku research. Kwa sababu mwanasiasa mmoja anaweza tufanya tukapoteza mazuri tu kwa sababu ya matamshi. Na ni both sides. Si eti ni kwa upinzani peke yake. Hata sisi ambao tuko kwenye serikali, kuna watu ambao hawajui kupima maneno yao.
Na serikalini wako wengi sana.
Sikatai. Kwa sababu ya kitu kimoja tu. Wengi ambao tuko nao na unaona wanaongea vibaya wako excited na power. You understand? Eh? Yani they feel kwamba they will be in this government forever.
Forever.
Yes, we have a plan ya kuwa, as we speak now, as the ruling party, we have a plan ya we want to be the longest ruling party.
Ndio. Oh.
So tuko na plan ya miaka 40 tunapokaa hapa.
Oh.
So hizo ndo nafikiri 40 kwamba tuna
Mko na plan ya miaka 40 mnapokaa, tuelezee hapo hiyo plan yenu. Wewe si ndo unaleta za ndani?
Yes.
Yani hapa kadri unavyoongea.
Oh, kuna maswali zaidi.
Haina shida. Yaani sisi
Yes.
Yeah.
hatusemi kwamba Rais Ruto ata rule for 40 years. Hapana. But UDA, we want minimum yenye tumejiwekea, it's a target of 40 years.
Plan yenu ni yes, will rule for 40 years.
That is why
How is it so? How are you going to implement that plan?
ile ya juu nitaka kukupatia ni using the structure yenye ambayo tumetengeneza saizi.
Okay.
Ninavyozungumza mimi kama chairman wa UDA Shanzu, niko na Watu 140, kila kituo, nina vituo 7.
Yes. Ndio.
Kila kituo kina watu 20 20 ambao I am in touch with them on a day to day basis.
Okay.
Na nikiona tu kidogo umeregarega na kureplace. Hao watu 140, kila mtu anafaa awe na katika database yake on a speed dial of at least 50 people. So kura zikipigwa leo leo, piga tu 140 times 5, 50, ujue hizo ni kura ambazo mimi I need to deliver in Shanzu. So as we speak, hiyo kitu imetranslate to the whole of the country.
Okay.
So we have 580,000 watu ambao ni wale 20 20, 580.
Okay.
So tukiamka leo tuambiwe, "Jamani, tupigieni kura," kila mtu akileta watu 10 10, tuko 5.8. Tukisema tunaleta 20, tuko 10 million. So those are the structures zenye itakuwa plus na minus, but hizo ndo misingi ambayo tumeanza kuweka so that we can be able to sustain ourselves for a very long period of time kwa serikali.
Wow. Oh, that means huyu akiondoka baada ya miaka 10 yake mtaweka mwingine.
You produce another presidential candidate.
We produce another one. So we want to build a system yenye, na ndio maana unaona we are the first party yenye tunajenga a college. We are building an academy where we will be taking our leaders kuenda kusoma kuhusu political science.
Where are you building that thing?
We are building, saizi tunajenga Karen kwanza. Rais alijitolea akatoa shamba yake, tunajenga hapo, lakini tutaihamisha to Lukenya where it will be bigger. We will be able to accommodate a lot of a political institution.
A political institution.
Uganda wako nayo, China wako nayo, Tanzania wako nayo.
Waona huko unakokutaja.
Ndo nasema kwa sababu gani?
Kwenye wanaenda kufanya exchange program.
Kwa sababu gani? Wajua ukweli wa mambo usemwe.
Ndio.
China ndo wakuja wakuwe,
Ni capitalist wale jamaa ama ni
sitaki kuzungumza. Mi nasema ndo China wafike mahali wamefika, they had to make a hard decision, a tough decision.
wametumia? Yes.
We have decided to take that tough decision so that tusikandamize Wakenya, bali tufaidishe Wakenya kwa siku za usoni
Unaamini kwamba Wakenya hawajakandamizwa kufikia sasa?
na serikali yetu. I will say yes and no.
Mbona lakini Maluda unapenda kukaa kwa fence?
Majibu yake ni
Wajua kwa nini nakwambia hivyo? Kuna vitu mtu anafanya because of on a personal capacity kwa ofisi aliyopewa.
Ndio.
So anaweza kuwa kwa maamuzi yake. Kwa mfano, sisemi kwamba imefanyika, Murkomen leo ni waziri wa interior, anaweza amka akamake a rational decision yenye ikaumiza Wakenya without making an informed ama a good decision, yani hakuifikiria kwa mara ya pili.
Ndio. Yes. Okay.
So ndio maana nasema yes and no, ni kwa sababu kuna vitu tunakurupuka kufanya badala ya kuthink before tuzifanye.
Kufanya. Think.
Ndio maana nimesema yes and no.
Yes and no.
And reason is tumepata uongozi miaka 4 iliyopita, so we are also learning.
Learning in the job.
Siwezi sema we are 100%, but one thing that nashukuru tuko nayo, the party leader ama the leader mwenye ako kwa steering wheel is someone who has a vision and a plan yenye ni huku nyuma watu wanaregarega, lakini yeye plan yake iko sawa.
Okay. Haya, oe, dakika 57 hapa. Maluda yuko, aondoki. Naona voice note zimetumwa huku.
Ndio.
Baada ya taarifa ya habari itakayosoma naye Jeanette Karuku, tutakuwepo hapa.
Yes.
Maana hapa tumezungumzia kitu kimoja tu.
Yeah. Na mimi bado niko na maswali sana na hizi nchi ambazo zimetajwa.
Yalete, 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 yalete.
Yeah.
Unaona China kidogo, Uganda nini hapo hata kidogo
Tanzania, Uganda and hata the other countries that are doing well, why not them?
Singapore ambayo imepigiwa mfano
Yes.
Singapore kuna watu wameenda, mi sijafika, sijapelekwa.
kwamba tunaenda Singapore. Lakini hamjaitaja hiyo.
Mimi nasema zile nchi nilizopelekwa
Huko tu,
Yeye ameenda.
mimi.
huko maono tunakoambiwa kwamba huku ndiko nchi inakokwenda, hawajaenda.
Yeah.
Hawana tajabu.
Hapa hapa. Na wakavuka wakaenda all the way to China. So,
Mabonde na milima DRC hawaioni na madini.
We want to understand.
Why?
Yes.
Sawa.
Why hapo? Nimemtajia Kapila akasema hapo. Lakini akatutajia Japan.
Yeah.
Lakini na hata Singapore walichukua maamuzi magumu.
Uganda.
Ulikuwa ukikamatwa sijui nini nini. Sawa. Tunaenda kwenye chumba cha habari. Inabamba, imeshika. Naona voice note zenu by the way. Anaitwa nani? Professor Naman, naona voice note zako na wengine wengi tu ambao kwamba wanatuma jumbe hapa. Kwa hivyo tunakwenda kidogo upande huu tukapate taarifa ya habari. Tukirudi tunarudi naye Maluda tena hapa tuweze kuzungumza mengi kabisa. Sawa sawa, wewe usiende mbali.
Sasa turudi kule tulikokuwa. You know, we had mentioned dictatorship and that does not, yeah, it doesn't sit right with me at all because we fought so hard to have democracy, and the countries that have been mentioned, Uganda, China, and Tanzania as well.
Tunarudi Bethlehem. Yeah.
I'm wondering, why not Seychelles? Why not Mauritius? These are African countries that practice democracy very well, and I feel like
Hizo nazo ni nchi.
ni nchi nyingi sana. You know, I can even, yes,
We. Seychelles, Mauritius.
wako humu humu kwetu na wao wana practice democracy and things are moving very well.
Okay.
Why is it that Kenya is opting to look at some countries that have some aspect of dictatorship, like Uganda? They've had one president for as long as we remember. That is not right. I'm sure the people go to the ballot every now and then to
But they wanna practice democracy by voting. See, they vote him. Whoever is running. Si wanampigia kura wenyewe.
We have to speak to a Ugandan on how that process goes. But my question is, why can't we emulate what is happening in countries that practice democracy? Because it has been proved that it works.
Okay. Maluda.
Acha nianze na Uganda ambayo ameizungumza. Uganda wako na structure kama hii yetu ya polling center all the way up. Unaona, whatever we see on the media huwa ni ya town peke yake, yani the opposition wao wamefocus na town. Yule mzee, kila kijiji it is represented. Kuna structure ya mpaka watu wa bodaboda, wa baiskeli wako kwenye kamati ya kituo. So ukiona kwamba the numbers, wajua we have a perception kwamba, sijui kama ni dictator, siwezi zungumza maana siishi Uganda, lakini him being voted all those years, siwezi sema kwamba ni dictator, bali ni Waganda. Ukienda Uganda you'll understand why Ugandans vote for Museveni each and every time, because they believe he is their savior. Mahali Uganda ilikuwa wakati Museveni akiichukua, Idi Amin alikuwa ameua ile nchi. They were in negatives, so they believe kwamba wacha tumpatie mzee. Hiyo ndo Waganda wako nayo, so siwezi wazungumzia.
Okay.
Pili, kabla kukuwe na war, wazungu washindwa kuenda India kuchukua spices, waamue kuja kupitia Afrika ndo waende huko before tuwe invaded.
Ndio.
Sawa, tulikuwa tunajitawala. We were the best continent in the world.
Yes.
We were the most richest continent as Africans. Tulikuwa tufanye elections, bro. We had kings. Do you remember?
Na wazee wakaya.
Yeah.
The reason why majaji wanavaa vitu vyeupe ilitoka kwetu, kwa sababu tulikuwa kuna wazee wa busara ndo walikuwa wanatufanyia maamuzi chini ya mti. So wao walipokuja Afrika wakaona ile uweupe wakadhani ni zile nywele, ndio maana wako nazo. If you go and read your history, Africa, ndio maana wakaenda wakakaa wakasema they will make sure hatutawahi kuwa pamoja. So tukisema demokrasia haisaidii sana kujenga nchi, ni watu wanajenga nchi na maadili.
Hapo ukisema demokrasia haisaidii kujenga nchi, nitaonekana mtovu wa maneno, lakini niungame because mpaka leo nimeuliza zaidi ya watu 20 demokrasia ni nini, hakuna aliyenipa jibu moja.
Naam.
Kila mtu ananipa jibu lake anavyojua yeye.
Yaani demokrasia ile kiukweli ni kuwa nifanye jambo lisikukwaze, lakini pia we heshimu maamuzi yangu. But now the problem na Afrika ni kuwa ukiwa kwenye mamlaka, demokrasia yetu tunavyoiamini ni kuwa usifanye jambo.
Ambalo litamkwaza mtu.
Umeelewa? Usifanye jambo. Yaani kiongozi akitaka kufanya jambo ni apingwe. Kwa sababu in Africa anyone mwenye anapinganga serikali ana ufuasi. Lakini ukweli wa mambo
Ndio.
kwa sababu huwa unaambiwa you can never know where you are going until you know where you are coming from.
Yes.
Tukifata historia sisi Afrika, mahali ambapo anasema tufate kina Seychelles and all that, we had kings.
Ndio.
Na there is a reason why wazee wa zamani walikuwa wana pass mantle from one family, the same family but from one hierarchy to the other.
To the other.
Kuna uzoefu fulani ukikuwa kwenye uongozi, vitu before uje uipate ikiwa mpya. Unaona Kenya kitu ambayo inatu affect ni moja tu.
Australia saizi ukienda, wako na blueprint ya 250 years later. Saizi
Sisi tuna blueprint ya
2030. Na hii ya 2030 pia ukiingia leo, Barisa, whatever yule alikuwa yuwafanya haucomplete because unaamini ukicomplete sifa ni kwake.
Hakuna. Aya, Seychelles wanaongozwa na ni ufalme ama ni president?
President.
Okay.
So mimi si yani kupiga kura ni democratic right, yes.
Yes.
Lakini unaona mali tunafaa tutoke ni we need to have a blueprint as a country.
Okay, nataka nikuulize hivi ndio tutoke hapo tusikize na maswali mengine ya upande huu.
Naam. Naam.
Morocco bado wao wanaishi kwa nyenzo za ufalme, sio?
Naam. Naam.
Right?
Economy yao compared to sisi.
Na wao hata wana host World Cup very soon.
And they believe they are not Africans, by the way.
Sasa huko usiende, utafanya watu wakasirike.
Ndo nasema
Mimi kwa sitaki so hao, alafu wengine ambao walikuwa bado yule Mswati,
Botswana also.
Mswati.
Yeah.
Mswati, lakini kidogo yule naye yake ambayo yaja sana ni kuoa. Sasa hiyo nayo si ya kupigia mfano. Umesema Botswana?
Botswana also,
How is Botswana?
I believe they do have the monarchy type of leadership as well. Yeah.
Shida nyingine ni kwenda South Africa alafu upate wale ni kwa Zulu wale wana uking wao.
Lakini nilikuwa nataka kuja hapo South Africa.
Yes.
South Africa wamekuwa na chama kinaitwa ANC for the longest time.
ANC. Yes.
Sawa? Ndo hapo najaribu kusema tunaweza ibadilisha hii yetu isikue kuwa ni Ruto milele. Lakini chama.
Kibaki hicho.
Yani there is need, not si lazima kiwe chama hicho, bali hicho chama kikikaa kwa muda mrefu kinasaidia kupush the agenda, kwa sababu haibadilishwi formula, the formula remains the same. So kutakuwa na consistency ya development.
Kama hivi CCM ya Tanzania.
Yes, kutakuwa na development, yani kutakuwa na consistency ya development.
Okay.
Yeah.
Haya, tuje upande huu wa voice notes huku watu wasije wakaanza kurusha mabomu, maana hawakawii kunipiga nayo. Tusikize huku sasa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, dadangu Shamsa na ndugu yangu Barisa.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Najua Barisa utakuwa na wivu kwa sababu nimemwanzia Shamsa. Maluda, UDA ama rais kupiga marufuku haya masala ni mazito kwa rais, kwa sababu kweli alikuwa, lakini hayakuchacha kama hivi Maluda. Leo paka waumini wa kanisa wanashambuliwa ndani, rais kimya. Leo kila mahali imekuwa ni gunzi. Sababu ni nini Maluda? Rais zile ahadi alizoziweka kwamba hajazitimiza, kwamba alisema atajenga makampuni. Kampuni gani amejenga rais? Kweli nilikuwa hata wewe Maluda nijua mimi nilifanyia kampeni rais tena sana, lakini rais amefeli. Maluda, tusemeni kweli, amefeli rais, kwa sababu vile viwanda vingewafanya vijana kupata makazi, lakini leo makazi hakuna. Sasa hii ndo kazi Maluda, kukaba na nini ndo kazi. Pata 500 mkutano wa Maluda, nenda tia fujo mkutano wa Barisa, nenda mwingine 500 nitakula. Hii ndo maisha sasa Kenya na kufuliza. Kwa hivyo rais nilifanya kampeni lakini yule utendakazi wake umefeli. Pili, ndugu yangu Barisa, masala nilikuja juzi nilikuwa kwapo na ndugu yangu Machimako na huyo Maluda alikuwako. Hii chata yenu nyinyi Maluda ya rais, hususan kama Pwani, chata hii ilikuwa ni ipi Maluda? Ya Bikoka Maluda? Kwa sababu hatuoni chochote rais anachokifanya kwa wakazi wa Pwani, sioni mimi Maluda. Masala ya ardhi amerejelea kama vile vile Mheshimiwa Raila Odinga kuja kutudanganya na mpaka leo iko wapi? Kwa hiyo mimi Maluda sioni kama UDA itatoboa boss, sidhani. Kwa sababu yule ambaye alikuwa azungumzie masala ya hapa ya vijana na nini ni SG wako Hassan Sarai. Hassan Sarai kimya mitini. Hassan Sarai mitini, hamna kitu. Kwa hiyo mimi sidhani boss kama UDA itakuwa na ukombozi katika Pwani, sioni. Kwa sababu leo masala watu walipigania nyadhifa tofauti tofauti ama walipigania kuuza chama, lakini hawatambulikani Maluda katika UDA. Watu waliochukuliwa kwenye UDA ni wale ambao mimi nitasema ni wapambe wa wanasiasa. Kwa hivyo Maluda, UDA sidhani Maluda, hata wewe ndugu yangu bahatisha tu, lakini UDA sidhani, kwa sababu structure yake ilikuwa mzuri, lakini chini 0 plus 0.
Haya.
Response yako kwa hilo kwa ufupi before tupate sauti yake nyingine hapa. Tukienda.
Wacha nianze na masuala ya shamba, alafu nikuje kwa economic charter, nikimaliza na hiyo masuala ya kazi.
Okay.
Mambo ya mashamba, ninavyosema, once you get into power, unajua tunazungumza stori za mtaani alafu kuna uko kwenye serikali. What I've learned tangu tuingie kwenye serikali, once you get into power, si eti nikikupata hauna title na kutengenezea sababu ni beshte. There's procedures ambazo zinafaa zitekelezwe.
Structure.
Juzi rais alipokuwa Mama Ngina, uliona kuna wale ambao ni mabwenyenye ambao wako ni absentees landlords, waliitwa, wengine watakuwa compensated, wengine wameachilia lands for free so that the government waweze kuallocate mashamba. In 90 days titles zinatolewa.
In 90 days from
Sawa? In 90 days since that day, in 90 days tunavyozungumza, Mwakirunge kuna surveyor mimi ninayemjua anaendelea huko kupima, wanakata.
oh, bado siku ngapi? Anakata.
So si kule wanakata three quarter, yani three quarter of an acre, karibu eka.
Size gani gani? Ploti. Karibu eka.
So si kitu ambacho ilikuwa they were supposed to be done due diligence. Nitazungumzia kuhusu, okay, wacha nisizungumzie maana nitaambiwa ni siasa, lakini kuhusu shamba mambo na
Zungumzia hiyo ambayo unasema utaambiwa ni sia.
wacha nisizungumzie maana itakuwa ni siasa. Kuhusu mambo na mashamba, hawezi tatua mashamba yote, lakini ameanza kutatua Ndadhini, Kadzandani, ugatuzi kwa Bulo, kwa, yes.
Yes. Kadzandani hapo kwa Bulo. Ugatuzi ni kule kwa rafiki yako mbele.
Ugatuzi ni Bamburi. Haya, ninio Kilifi, Taita, Voi.
Yes.
So kuna ameshika shika shika shika, ameanza anagusagusa, but that is phase 1.
Yaani anagusagusa sehemu zote.
Sawa?
So phase 2 yaja.
Phase 2 yaja.
Una uhakika naye?
Niko na uhakika nayo.
Ah, wewe inaonekana ni cross ally.
Kwa sababu information tunazipata. Unajua the beauty, unajua kuna kitu ambacho
The beauty of structure. Sitaki uzungumzie sana hapo kwenye kusifu hicho chama.
nataka kuzungumza si kusifu, bali nataka kusema hivi, huku nyuma tulikuwa tumezoea serikali si chama, lakini ukweli wa mambo chama ndio serikali.
Yes. Ndio serikali.
So baada ya kupelekwa haya mafunzo, we've realized kwamba there is need ya wale viongozi ambao ni wa chama, because we are the government. Tunafaa tuwe tuko na hizi information hands on, so that ukiniuliza swali inaweza kukujibu.
Unaweza kujibu.
Economic charter tunavyozungumza saizi, Taifa Gas, hata nilikuwa naona hiyo report asubuhi, iko almost 80% complete. Tutakuwa tuna store gas hapa. So anaposema kuwa hatufanyi, ni vitu zinakuwa zinafanywa, but now kitu ambayo tulienda tukarealize tulipokuwa nje kwa masomo ni kuwa as a government we lacked communication structure. Ni vipi hii miradi ya serikali ita trickle down to the common mwananchi aelewe pasipo siasa? Si ndio nimesema the government didn't lack a proper communication structure, kwa sababu it lacked.
Whose problem is that? It lacked or didn't lack? Yes.
Ama kama wako kwa maofisi badala ya kushuka chini kueleza mwananchi, kwa sababu rais akichukua microphone akiwa juu ya gari aseme kwamba ninajenga affordable housing VOK, inaonekaniwa ni siasa, umeelewa?
Hawafanyi. Okay.
Lakini kuna mtu anafaa awe anazunguka Mombasa hii akipublicize ama aki-enhance projects za serikali bit by bit. Kuna Excel sheet ambayo tuko na, mimi niko nayo, tumetumiwa miradi ya cost imevunjwa tena to Mombasa, to sub county. Unafaa kujua Kisauni.
Haya. Wewe uko Mombasa hapa.
Naam.
Mombasa ina magatuzi 6 madogo.
Ndio.
Miradi ya serikali.
Affordable housing, saizi kuna affordable housing, tumefungua majengo, kuna maji ambayo inaanza. Sa kuna kampuni inakuja inaitwa Sabaki Water ambayo tumepata ufadhili kutoka ule King Zito wa Luxembourg ambaye alikuja akatupatia grant.
Yes.
We are improving the water and sanitation kwa sababu Mombasa Water imelemewa.
Ndio.
Barabara ndio hii inatengenezwa kwa sababu according to the United Nations Development Plan, you are supposed to take at least 24 hours from border to border.
Yes.
Yaani ukiingia na boda yetu ya Lamu ndio ufike boda yetu ya Vanga, unafaa at least 24 hours.
Ndio. Boda
Kama ni kuenda boda ya Namanga at least 24. Ndio maana unaona barabara from Lamu inapanuliwa. So ni vitu ambavyo viko vilishachorwa huko nyuma, si eti ni rais amekurupuka na There is a plan.
Ndio.
Ndio maana nikasema we need to follow the blueprint. Na atakayetoka, atakayeingia, usianze yako, endelea.
Okay.
La swala la nikimalizia la kazi, nataka nimjibu hivi niseme, hapo ndo mahali wao ambao walitetea chama na waliosimama wanakosea.
La kazi, yes.
Haukusimama uanguke ili uajiriwe kazi. We need technocrats who understand the scope of work yenye iko mbele, job description.
Yes.
Sasa usilalamike kwa sababu eti mimi hapo nataka nimpinge, asiseme kwamba alitetea chama na hajaajiriwa, yamaanisha is becoming selfish.
Aha.
Hatukutetea chama ili tuajiriwe kazi, tulitetea hichi chama tupate uongozi kwa sababu ya kuleta mageuzi halisi kwa wananchi. So iwe ni Maluda, iwe ni wewe, iwe ni mtu mwingine, bora kazi inatekelezwa, tufurahi. So yeye yake is becoming selfish because anataka ajiriwe yeye. Mimi siko kwenye kazi na nimeridhika. Kwa sababu gani? Wale waliopawa wamepawa, na tuheshimu tu hilo.
Okay.
Naam.
Okay. Haya, sawa sawa. Nichukue tena voice note moja hapa. Nafikiri bado atakuwa ni nani? Professor Naman.
Ndugu yangu Maluda, usifananishe Uganda na Kenya. Siasa ya Uganda na ya Kenya ni tofauti, Maluda. Na ukisema hiyo kauli yako ni kama ambaye wamunga mkono wa Oburu Odinga tuwe na rais atumie udikteta. Hiyo si sawa. Udikteta Kenya na Uganda na rejelea tena ni nchi tofauti. Leo Kenya twafanya maandamano japokuwa vijana pigwa risasi. Uganda maandamano wewe ukafanya, wewe waona yale mambo yanayofanyika kina Njagi. Kwa hiyo usiweke hiyo bosi Maluda, utawasha nchi moto. Kwa hiyo kauli na wewe ataka uongozi udikteta, kumaanisha hata wewe Maluda ukipata uongozi utaleta udikteta kwa wananchi wako. Kwa hiyo Maluda, hiyo kauli wacha, sema rais afuate sheria na hii katiba yetu mzuri. Maluda, sisi mwatuambia katiba mzuri. Sasa mbona mwaingiza masuala haya? Ukituambia Oburu Odinga, Oburu Odinga si mwanasiasa, huyu ni mtu wa kuchukuliwa na kupewa toka ndugu yake Mheshimiwa Raila Odinga, huyu hajashinda. Kwa hiyo ukituambia huyu hana uchungu.
Response ya hapo, jibu lako kwa haraka.
Ameninukuu vibaya.
Okay.
Sijasema kuwa tuwe madikteta, lakini nilikuwa najaribu ku sensitize point kuwa kama Kenya kuna time tunahitaji kufanya maamuzi pasipo kupingwa. Yani we want to do something yenye ita transform, tusipinge mwenye ako na ideology, bali tuweze kuimprove.
Okay. Na nafikiri hilo tayari alikuwa ameshalipatia ufafanuzi. So tuhame sasa.
No. Tuhame kidogo. We understand that youth unemployment has been an issue nationwide. So beyond party politics, what programs does UDA have in locally, especially for you, someone that comes to Shanzu, to ensure that we curb this issue? What are things that you have in plan to ensure that the youth remain, or get employment?
Kuhusu swala la employment, truth of the matter is the country cannot employ, the government cannot employ each and every person. That is why kunakuwa na private sector.
Yeah.
Because as we speak, at least 1,200 people ama 1,600 people ndio wana retire every year. And ukiangalia our universities wanaograduate kila mwaka ni more than that number.
Yes.
So even if the government ipeane allocations, it cannot accommodate because haina hiyo budget. Two, the government imecome up na initiations ambazo zitasaidia mavijana. Na mimi hupenda kusema, before we criticize something, we need to do a gap analysis. We need to understand the root cause ya hii donda sugu ambalo liko nalo lilianza wapi. Rais Kibaki alipoingia alifanya jambo lingine zuri sana. Alileta free primary education.
Education.
But huwa unaambiwa unapobadilisha kitu ujue it affect so many things and you need to plan ahead. Now the government at that time didn't plan ahead hawa vijana ambao, 'cause the number ya graduates ita grow, the number of enlightened youths ambao now they understand things ita grow.
Yes.
How are we going to curb that?
Government at that time, unaona hii kitu ambayo tunaanzisha saizi ya Nyota, TVET and all that, saizi hautaelewa kwa sababu ya kitu kimoja tu. Umesoma, umemaliza, uko na degree yako ya finance, alafu mtu anakuambia shika 50,000 anza biashara, unaona ni pesa kidogo. Sawa, lakini ungekuwa umemaliza form 4, lakini na before ufike form 4 you are being prepared psychologically kwamba kuna option ya kuenda TVET, so that unaweza enda uka improve your skills. Kama wewe ni mtu wa kushona, wa kusonga, ufundishwe kuhusu beauty. Ukipewa ile 50,000 unaiona ina manufaa kwa sababu the 50,000 can help you open up your own small space.
Yes.
Now that is where we lost it as a country. So watu wengi we did not conform of necessity at that time. So saizi inatukula kwa sababu watu wana makaratasi, but there are no opportunities even in private sectors. Hakuna, kwa sababu in an institution human resource ni mmoja ama wawili, wamegraduate 100,000, hawa 98,000 plus plus wanaenda wapi? Now that is the challenge that it is there. Now the government imejaribu kuleta TVET, iko na Nyota, ilikuwa na KYEOP before that. Kuna kitu inaitwa KIE, Kenya Industrial Estate, yenye kama mavijana mkishikana at least 15 people, baada ya wiki 6 you save at least 200 shillings in a week. Baada ya 6 weeks you are allowed to have a loan of a loan na interest yake ni 4%. Na the first round you qualify for 10,000 to 50,000 as a person, not as a group. So tuko watu tuseme tuko watu 20. Mimi nikisave 1500 I qualify for 10,000. Ukisave 3000 you qualify for 20. Akisave 4500 she qualifies for 30. So nikipewa 10,000 I pay 432 shillings in 6 months. So ni vitu ziko, but now the communication bit ya serikali kutrickle down to huyu kijana hapa Old Town aelewe kuwa kuna kitu kama KIE, baada ya wiki 6, mwezi tu na wiki 2, wakisave 200 mbili ana qualify kwa hiyo pesa. That is where now tunajaribu kubridge hiyo gap. Kuna so many initiative president ata launch, but after kulaunch yule sasa anafaa kuimplement. Wao wamezoea akiingia asubuhi anasign kwa kitabu, anasoma gazeti, anakunywa chai, saa 10 anarudi. Now hiyo ndo gap ambayo iko. So we are trying to transform na it will take us time.
Now, so, okay, now kwa sababu hivyo vitu ambavyo kwamba unavitaja ni vitu ambavyo kwamba vinajenga kando na hiyo mipango ya kuja kupatia vijana shilingi 22,000, shilingi 50,000, which sisemi ni mbaya, ni mtu asinukuu vibaya.
Ndio, yeah,
Yes.
Now kama kuna hiyo mipango na ziko taasisi nyingi tu za fedha kina Youth Funds na vitu kama hivyo, sijui ni Uwezo Fund hizo, Ngafa, hizo vitu zote ziko.
za fedha, yes, exactly. Uwezo Fund, Youth Fund, yeah, yes.
Now kama wewe umeiona hiyo gap, mtu atauliza mawasiliano ndo hayafiki kwa mwananchi pale Old Town kama alivyotaja yeye mji wa kale, na wewe umefanya juhudi gani mbele ya chama ambacho kwamba kina structure, kina muundo, kina mfumo ambao kwamba ujumbe unatoka juu unafika mpaka chini na una uwezo wa kutoka chini kufika juu.
Anga juu.
Wewe umefanya jitihada gani kama kijana kuhakikisha kwamba hizi taarifa, hizi arifa zinafika kwa vijana wa Bangladesh huko mji wa kale, Likoni kule kwaitwaje, sehemu zote, Mtongwe, hizo sehemu zote, kwa sababu tuko Mombasa na wewe unatoka Shanzu, Mombasa ni shughuli yako.
Mtongwe, wapi ni
Umefanya jitihada gani, mikakati gani kuhakikisha huo ujumbe ambao unaona hapa pana pengo umefika kule juu na ukafanyiwa kazi?
Sasa what we are doing currently as a party, katika structure yetu kuna youth leaders. Unaona kama Shanzu, kwa kila kituo kuna youth leaders ambao wana represent mavijana wanne, vijana wawili, wasichana wawili. So hao ndio wale ambao tumewachukua kuwa on board, kuwa enlighten now.
Okay.
So wao ndo next phase itakuwa ni wao wakishaelewa wanaita mavijana mtaani, kwa sababu kama mimi Shanzu kuna vikundi vingi sana nimevitembelea vya vijana na wamama kuwahamasisha, lakini unaweza pata mimi Shanzu ninapokimbia wa Mtongwe labda kwa mfano hafanyi vile bidii mimi ninayofanya, so the ripple effect haitakuwa yote iko simultaneous.
Okay.
But now the party has realized kwamba using the government institution ku trickle down information ni ngumu kwa sababu haifikii kila mahali.
Ndio.
Now we have started using the party structure kwamba vitu kama hizi Tunaita wale wahusika kwa sababu tuko na watu wa SME, tuko na watu wa religious. So if there's anything ama any information about professionals, kwa mfano kama juzi kulikuwa kuna hafla ya cruise ship, tulitafuta professionals wetu wa chama na ilikuwa Shanzu.
Yes.
Over 400 youths walikaa na kukakuwa na watu wa cruise ship, wa Kenya Bandari Maritime, kukakuwa kuna watu wa MSC, kukakuwa kuna watu wa zile hospitali ambazo zinazofanya medical, wanakuja tu kueleza vijana ni vipi unaweza pata zile kazi.
Marita.
Now that they have information, we have their database, now we keep tabs with them, ni vipi tunaweza kuwasaidia, kwa sababu utapata kuna vijana ako willing lakini hana placement ama hana experience. Tumeongea na Travelers, White Sands, you go there for 6 months, you get trained but haulipwi. Utapewa lunch, wewe make sure umefika asubuhi, you will be allocated space, utatrainiwa for 6 months. After 6 months, now we talk to MSC, wanakuplace kwa meli.
Okay.
Yeah.
Haya, so tuhame sasa mazima. Waziri wa serikali ya chama tawala, Aden Duale. Nimekwambia wakati ukifika kukuvisha majukumu ya chama tunakuvalisha.
Navaa.
Yeah.
Ukifika hapa ni kukuvua, tunakuvua.
Ndio.
So hapa tumekuvalisha ya chama.
Yale ya chama. Ndio.
Aden Duale alitoa matamshi ambayo kwamba sehemu kubwa ya watu hawakuridhika nayo, mpaka tume ya NCIC ambayo imekuwa ikikashifiwa si na mpaka mawakili.
Naam.
I think kuna wakili alikuja hapa akasema that one is a myopic commission. Sawa.
Yeah.
Tume ambayo kwamba haing'ati, haiyumi. Wamemwagiza afike mbele ya hiyo kamati kutokamana na matamshi aliyosema.
Sema
Lakini Aden Duale, kwa kuwa yeye ni waziri wa chama tawala, akasema yeye atafika hapo wakati Gachagua pia na yeye amekuwa summoned.
Gachagua
What's your take on that?
One, Aden Duale akizungumza hakuwa anazungumza kwa niaba ya serikali ama chama.
Ndio. Ndio.
Alikuwa anazungumza kama Aden Duale. Na alizungumza kwa lugha ya kwao,
Okay. Sasa si tulijuaje?
ili translatiwa.
Yes.
So one, sijui lugha ya kwao, kwa hivyo sitaki kusema aliwaita hyena ama hakuwaita, lakini kama aliwaita si sawa kama kiongozi.
Okay.
Na it is only a fool who does not change his mind. Kama wajua kuna ile hisia imekupanda na ukajikuta umeongea maneno ambayo si sawa, it is only right kurekebisha tu, useme jamani, si kumaanisha kuwaita hyena, labda alikuwa ni zinaitwaje zile hizi za wazee, ndo nasema
Hapo sasa tutakuacha wewe ujitafute mwenyewe, hatutatia maneno.
kuna hizi tunazitaja hizi wahenga husema.
Ni hizo
Sasa labda alikuwa yazungumza misemo ya kikwao yenye
misemo ya kizama. Kama pia wazee pia uzeeka.
ina mean kwamba kuashiria kwamba ni hyena. Hiyo ata clarify mwenyewe. Lakini kama aliwaita hyena kiusawa, he is a mature politician.
Okay.
He needs to come out na kusema tu kwamba ninaomba msamaha kwa hii jamii.
Amesema
Pili,
Hataomba msamaha.
hataomba msamaha.
ndo hapo nakuja. Pili, kama unajua kuna viongozi huwa mature. Ukitaka kujua your level ya seniority kwa chama is how close ama your speech yani before the president unaongea mtu wangapi.
Ndio.
Duale speaks 2 or 3 people then the president. That means seniority yake kwa iko juu.
Iko juu. Yes.
Matamshi ya pili sasa ndo mimi nayapinga. Ile ya kilugha ya kwao, maana siwezi translate na nikaielewa, sitaongelelea, ata clarify mwenyewe.
Ndio. Okay. Yes.
Lakini hii ya pili ndio si sawa, kwa sababu yani two wrongs don't make a right.
Yes.
Kutoka na kusema kwamba mpaka mtu fulani afike ndo mimi nifike, it means kwamba you unashabikia kutukana watu kwa sababu mwenzako
Afike.
Fulani amefanya.
anatukana. Hapo nayo si sawa kama kiongozi, kwa sababu as a leader, a national leader, a senior leader we look up to into a party, it is not right Yeye kujicompare na mtu fulani, because yeye kama yule anatukana, tusitusi sisi.
Okay.
Sisi ni tuongee kwa uzuri wetu, tuongee mazuri yetu, tuyatangaze. So hii ya pili ndo mimi naipinga. There's a way angeweza tu kusema kuwa sitofika, lakini hiyo kuongeza kuwa mpaka Gachagua afike, and we all know how Gachagua speaks, it is not right. So whatever he said I cannot defend ama criticize. But hii ya pili yenye aliongea, hiyo mimi nitaipinga.
Sasa unaamini kwamba hapo ndipo palipo na tatizo ya mengi ambayo wewe unayaona yanafanyika kwa serikali na hayashuki kwa sababu ya ushabiki,
Ndio maana nimesema kuna watu wana excitement ya nini? Ya power.
ya uongozi, ya utawala?
Sababu sisemi kwamba Duale ana excitement, hapana, lakini kuna vitu
You are being very careful.
once you become a leader, more so in government, you need to understand.
Yes.
For example, the president. The president saizi kukiwa anataka kuenda State House pale na yake tu hii, na wameamua hawapitii hii njia, wanapitia na posta, haezi pinga as a person, because the security is not manning the person, is manning the presidency.
Hii State House hii hapa, hii hapa. Ndio.
So once you are a CS, you should understand kwamba you are, whatever utaongea, even if it is in your own capacity, personal capacity, hatutakunukuu kama Aden Duale, tutakunukuu kama CS Aden Duale.
Yes.
So watu wengi hawajui kuseparate wakiwa kwenye personal engagements. How you speak bado inakubeba kama waziri, kwa sababu uwaziri wetu huku Kenya hauna muda ikifika 5 sasa umekuwa raia.
Wewe ni waziri tu.
Wewe ni waziri tu.
Through and through, yeah.
So unafaa ujielewe unachokiongea unakibeba vipi, na si kwa waziri tu, any leader mwenye, even if you are not in government, even if you are in opposition, even if you are aspiring to, once wewe ni kioo cha jamii, mind whatever you are speaking, because kuna watu they are looking up to you. So whatever you speak matters a lot.
Ikitokea Aden Duale na ukaidi ambao kwamba ameutamka na akakaidi asifike, ni kitu gani ambacho kwamba, manake wengine tayari wanashinikiza ajiuzulu, au ni watu wa upinzani, I think Martha Karua, Justin Muturi, au nimewaona, lakini nao rais ana wajibu gani kwenye hili kwa mtazamo wako?
Naam.
Hii ni opinion yako wewe Maluda.
Unajua siwezi muongelelea rais. Kwa sababu gani? Kwa sababu gani?
Manake rais
The report yenye rais anapata, ama unajua katika serikali watu wanaona vitu hivi.
Ndio.
Kuna yule anaona juu, kuna sisi tunaona hivi, na kuna wale wanaona hivi.
Okay.
So rais mahali anakaa hafanyi maamuzi because ni Aden Duale ama ni matamshi yake.
Okay.
There is ripple effect. Yani in any action there's a reaction.
Okay.
So any action yenye atachukua yeye before a make a decision, kuna kuanga na anaangalia the reactions. These are the risks, these are the mitigations. If the risks zina surpass mitigation, there is a way he will work it out.
Okay.
So siwezi muongelelea kwa sababu in the capacity that I'm in nitakuwa nadanganya.
Let me rephrase the question.
Rephrase. Yeah.
Yaani hapa kutoka ni ngumu.
Wasema stoki.
Swali nimetangulia kusema hapa NCIC.
Naam. NC, yes.
Baadhi ya watu wanaiona ni tume ambayo kwamba haina meno, haing'ati, haiwajibiki. Watu wamekuwa wakitoa maneno hapa kihobela hobela na yanapita. Now mtu kama Aden Duale ameambiwa fika hapa uje ujibu hizi shutuma ambazo kwamba umebandikwa nazo na wananchi wanapiga kelele. Akikosa kufika, to ratify kwamba NCIC ni tume ambayo kwamba haina meno kweli?
Na mimi kabla nikujibu nitakuuliza swali. Akienda NCIC huwa inatupatia report kwamba hivi ndo kulienda.
NCIC si wanawasilisha ripoti sehemu ambayo kwamba zinatakikana.
Sasa ndo maana anasema unaona Aden Duale leo anaweza amua aingie kwa gari aende.
Waende wachape story kule ndani na atoke.
Lakini uzuri atakuwa amefika.
Sasa ndo nasema like NCIC ndo wana jukumu la kutuonyesha sisi wa Kenya jamani, sisi si kwamba hatuna meno, twang'ata.
kwamba
Kwa sababu ukweli wa mambo hawaridhishi, si ati kwa opposition peke yake, hawaridhishi wa Kenya, na Wakenya ndo waliowaajiri.
Sasa umejibu.
Sure, 'cause I was going not just NCIC but also EACC. There has been allegation that these bodies are not independent at all, because they'll say someone not to do something and then they go ahead and do it.
Exactly.
So as Kenyans, we look at them and we're thinking, are they operating from a government perspective, or are they operating from a mwananchi's gain?
Independent.
Independently?
Yes.
According to you, do you feel like they are operating independently?
Okay, they do to a certain percentage, sababu in everything kwa hii dunia, everything is political. Yani unapata kuna influence fulani tu lazima, yani
Finally. Ameanza kutoka sasa anatoka.
No, everything is political kusema la kweli. Unapata Maluda akipelekwa, ile mbio atapelekwa nayo ni tofauti na vile wewe utapelekwa. Sasa hapo ndo mahali ambapo wanaanza kupotea. Pili, according to report ambayo ilifikishwa mbele, hizi institutions mingi nazo siku hizi ni biashara. Yaani unapata EACC haikuandami kwa sababu wanataka wakushike, lakini wanakuandama kwa sababu ukate. Unaelewa? So kuna maofficers ambao wanaharibu hizi institution huko ndani. Yaani wamegeuza kitega uchumi hizi institution. Na inaletwa na nini? Wakati ulikuwa unaajiriwa ulikata. So ni kitu ambacho kinaanza huko nyuma.
Kwa hivyo ukataji huko.
Upo.
Aya, tumalize hapa. Utafiti. Hii yani hii sasa ni ya kugusa na kuacha. Hii ni ile tunaita kwenye mpira gusa achia twende kwao. Yani inaitwa counter attack. Hii unaongea kidogo tukitoka.
Touch and go.
Hii kama dawa ya jino la kuuma.
Yeah.
Utafiti wa hivi karibuni wa TIFA, right? Shamsa utan correct? right?
Yes, TIFA.
TIFA ulitoka ukaainisha, tuzungumzie hapa juu cream de la cream.
Yes.
Hapa juu urais, huku kwengine
No.
Achana nayo.
Huko no, nehi bachan. Rais asilimia 24, rais ambaye kwamba yuko sasa, ambaye ikisemekana kura zinapigwa sasa hivi Maluda, rais bado atapigiwa kura nyingi, lakini tatizo ni kwamba hatapata asilimia 50 plus 1.
The 50 plus 1.
Ambaye ni wa pili pale akaja na asilimia 15, ambaye ni seneta wa Nairobi. Namba 3 I think ni Kalonzo Musyoka, asilimia 13.
Yes.
Hizi tafiti ambazo kwamba zinafanywa Maluda kwa sasa, maanake kulikuwa na ile nyingine ilikuwa ni bado ilikuwa ni 30 na ama ni ngapi, ilikuwa 12 12 12, alafu rais nafikiri ilikuwa ni 20 na ngapi ile, 20 na kitu nafikiri, ama 32, yeah, 32.
I get the numbers.
Hizi kura za utafiti hivi sasa ambazo kwamba zinafanywa zinaashiria kile ambacho kwamba kipo huku mashinani, au ni ule ukataji ambao umesema kwa kila kitu kuna kana kisiasa kidogo hapo ndani vile ulivyosema?
Unaona, okay, unaona haya makampuni ya research, hata sisi mwenyewe kwenye chama tunayatumia.
Yes. Okay.
Huwa inatusaidia sana kujua nani yako juu, nani yako chini. So those are the kind of things hata tulifanya Ol Kalou, tukajua before hata kura ipigwe
Mba hamtoboi.
tunajua hapa tuko hivi. Ndio maana unaona, acha nisiongee lakini
Usianze kuuma na kuacha.
lakini acha nirudi hapa kwa rais. There's a perception that they're trying to sell. Hizi, unajua most of this ni people generate, yani like kuna watu ambao wanazi influence.
Okay.
So there's a narrative they're trying to sell, but ukweli wa mambo ni kuwa kura yani katika opinion poll zao zote walizotoa pia bado tuko mbele. Ni kuwa wametuweka hatuko 50, lakini tuko mbele. Hata ni the only way they can beat us ni waungane hizi zao. But now the challenge na opposition ni moja tu.
Hawataungana.
Kama Kando na kuungana, I think wao yani wanakuanga na presidential candidate wao ni yule ambayo anasifika kwa internet hiyo wiki. Kwa sababu Matiang'i alipotoka USA alikuwa ndo yuashaini, akakuwa yeye.
Oh.
Kidogo kidogo Maraga akazunguka na magari, akakuwa yeye. Kidogo kidogo alipoona hakuna upepo akakuwa Kalonzo. Ol Kalou juzi kakuwa ni Rigathi. Jana imekuwa ni Sifuna. So kila wiki wanaenda wakibadilisha, lakini wetu ni so tunapojipanga sisi twajipanga na opponent mmoja
Oh. Oh. Ambaye hamumjui.
asimamaye ategwe. Sisi twajipanga sisi
Ambaye mwashindana na mtu ambaye hamumjui.
ndo kizuri. Unajua when you fight with someone mwenye unamjua, you tend to relax. So sisi tunajipanga na tunavyojipanga ni zaidi ya 2022.
Oh. Okay. Haya, wanavyojipanga wao ni zaidi ya 2022.
Ni zaidi ya 2022. Oh, I got the numbers as per May, that is, because now the ones that we are working with are June.
Shamsa? It's June, yes.
Yes, in May we had President William Ruto at 24% and then Kalonzo Musyoka at 19, and then Fred Matiang'i was at 14, Edwin Sifuna was at 10, and then Rigathi 9%, and then Babu Owino 2%.
24.
But we've seen a change in these numbers within a month.
Okay. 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 Haya, so bana, asante sana Maluda kwa kuja na hongera kwa kutafuta namna ya kufanya kazi kuhakikisha kwamba taarifa nzuri za vijana zinafika huku mashinani.
Naam.
Okay.
Fanyeni kazi hilo, vijana waweze kujua mengi ambayo yanafanywa na serikali, ili na wao pia waweze kujitoa kwenye huo mkwamo. Waache kusema kwamba wao si watu wa kufanya mjengo, maana wamesoma.
Okay.
Na kazi ambazo mnasema zipo 600,000 ni za mjengo. Wanaziita za mjengo, si ndio maneno yanayotoka? Si hivi ni vitu viko huko kwa public. Kazi ni za mjengo na wao hawataki kufanya kazi za mjengo.
So if the zikiwafikia information.
So hizi nyingine zenye umetaja, so information zifike waweze kupata manufaa kwa hizo, itakuwa inapendeza zaidi.